Bwana mdogo kwa ujasiri wa hali ya juu anawajibu, wala sijikuti Messi wala nini na wala hamjui lolote kunihusu. Niwaambie sasa kwa taarifa yenu, nitafanya kazi kwa bidii na nitakapopata pesa yangu nitakwenda kuangalia michezo yote uwanjani na siku moja nitakuja kuwa mchezaji mkubwa Afrika. Wewe, hizo ni ndoto za bunuwasi farmer boy. Hebu msikieni huyu. Kwa taarifa yako sasa, Bangora hawezi kukulipa pesa yoyote ile. Basi wanaanza kumsumbua bwana mdogo pale, wengine wanamshika na kumchukulia mpira wake, na kwa bahati mbaya anaangusha kacha yake aliyopewaga na mganga, ila Baubaa anafika na kuiona na kuiokota. Full kumsumbua bwana mdogo, bwana mdogo analalamika pale, naombeni mpira wangu sitaki. Bahati mbaya mmoja anapiga mpira ule na unakwenda kuvunja kioo cha nyumba ya mwanajeshi mmoja mstaafu. Toba mwe. Bwana mdogo anakimbia chap chap na kumuomba mpira ule, lakini mzee yule anakaza kweli kweli na kuwatishia na panga, kwa yeyote atakayesogea anamlamba kama koni. Bwana mdogo hakukubali, anaamua kupanda ukuta ule ili kufuata mpira wake, ila kwa bahati mbaya anakatwa na kigae cha chupa, mama, na kudondoka chini. Anapata hasira na kuondoka pale. Ilipofika baadaye usiku, bwana mdogo akaenda kumuulizia daktari yule wa kijijini kwao ili kujua mpango wa safari, lakini hakufanikiwa kumkuta. Baubaa the wise man naye hakuwa mbali. Baada ya bwana mdogo kumkosa daktari, akamsihi warudi kwa Anko Bangora, lakini bwana mdogo anagoma, kwani anahitaji kuonana na kina Fode kwa kitu alichomfanyia. Basi Baubaa anampatia bwana mdogo kacha yake aliyopoteza, kisha anamwambia waende naye pamoja kwenye apartment fulani hivi ambao wanaweza kulala usiku huo. Bwana mdogo anakubali, kisha wanaondoka pale. Wanafanikiwa kufika sehemu husika, na huku walikuta watoto wengine pia. Ilipofika asubuhi, Baubaa anaamka na kuangaza huku na huku kumtafuta bwana mdogo, ila kijana mmoja anamwambia aliondoka asubuhi na mapema na hakujua alienda wapi. Tunakuja upande wa pili huku tunamwona mzungu mmoja akiwa anasumbuliwa na watoto wa mitaani, kila mmoja akihitaji amsaidie kubeba mizigo yake. Tukiwa maeneo yale yale tunamwona bwana mdogo Banian pamoja na Baubaa wakishuhudia tukio lile. Kidogo Baubaa anasogea na kuwafukuza watoto wale waondoke na kumsaidia yeye mizigo mpaka kwenye gari. Alipoifikisha tu akajifanya anasaidia kupakua, mwisho anaiba vitu baadhi na kuondoka navyo. Nimeibiwa jamani, nimeibiwa jamani, wezi! Fulu kula chocho pale. Bwana mdogo Banian mzigo unamshinda uzito, anasema we nani akamatwe? Mwisho anautupa. Fulu kibati na kukimbia sehemu ile. Baada ya kufanikiwa kukimbia sehemu ile, muda kidogo anatafuta chocho ili kuangalia ni vitu gani walivyovipata. Bwana mdogo ile anataka kuchukua hivi, ila Baubaa anamkatalia na kumwambia leo hii ana surprise yake kuwa atulie. Upande wa pili huku tunamwona askari Suma akiwafukuza watoto wanaopanda ukuta. Muda kidogo Baubaa anafika na mfuko ule na kumpatia askari ule kama hongo ya kuwaruhusu wakaangalie mpira. Mwisho anawaruhusu. Hii ndio ile kwamba mkono mtupu wa ulambwi bwana. Hii yote Baubaa amefanya ili kumliwaza bwana mdogo, na hii ni baada ya kupoteza mpira wake. Wanafanikiwa kuingia ndani ili waone mpira vizuri, ikabidi waanze kupanda mnara mmoja mrefu ulioko saizi moja na uwanja. Juu kabisa anakutana na Ford, anampatia mkono bwana mdogo na kumvuta juu ili waone mpira. Ambapo siku hii ya leo kulikuwa na dabi kali sana, kibongobongo tunasema ni dabi ya Simba Sport Club, yani wazee wa ubaya ubwela, na Young African, yani timu ya wananchi. Kabumbu linasakatwa pale kidogo, bwana mdogo anamwambia Baubaa, umeliona striker refu kuliko goli? We usiniambie unamjua mpaka Steven Jesse Mukwala? Ndio namjua. Boli linaendelea, beki wa timu mojawapo katika harakati za kuokoa mpira anaopiga mpira ule unakwenda mpaka juu ya uwanja. Wow! Kidogo bwana mdogo anasema usinitanie, anajirusha na kuufuata mpira ule, na kwa bahati nzuri anadondoka juu ya uwanja ule na kuchukua mpira. Baubaa huku alikuwa kafumba macho bwana, akajua ashampoteza tayari bwana mdogo, ila anashtuliwa, mwangalie bwana mdogo bado ni mzima kabisa. Full kumshangilia bwana mdogo pale, watu wewe, fanya kweli, fanya kweli. Saa ngapi bwana mdogo asianze kuonyesha matundu yake ya soka? Full madanadana huku uwanja mzima ukisimama watu ni kumshangilia yeye tu, dabi tena iangaliwi. Wewe bwana mdogo, hebu leta mpira. Anasikia basi ndo kwanza anazidi kuonyesha maujuzi, ni humu tu, humu tu. Kidogo tunamwona mzungu yule uwanjani anakaona ka bwana mdogo tena na kuanza kukarekodi, huku watu uwanjani ni furu kukashangilia kwa bwana mdogo. Bwana mdogo anageuka kuwa show. Wewe bwana mdogo, hebu mpira bwana. Dogo haelewi. Kidogo kibendera anawafuata maskari na kuamuru amfuate bwana mdogo kule juu alipo.
Bwana mdogo ni kupiga makontrol kama dinyo. Aisee, huyu bwana mdogo ana hatari sana. Wenzake wanamsanua pale. Bande, niangalia maaskari wanakuja kukamata, kimbia. Kuangalia vizuri hao hapo. Anaamua kuupiga mpira uwanjani na kukimbia. Baadaye tunamwona bwana mdogo Bande na wenzie wakiwa wamekamatwa na kupelekwa kituoni. Ni kuanza kuimba pale. Afande tulegeze kamba ili tupate kukupanga afande. Afande haelewi. Mwisho anaswekwa rumande. Bauba anamtuliza bwana mdogo na kumsihi atulie, watatoka tu. Tukija upande wa pili tunamwona daktari yule wa kijiji akijaribu kumwangaza bwana mdogo huku na huku kama ameshakuja ili waondoke, lakini hakumuona, bila kujua muda huo yuko selo. Tukirudi selo, anakuja mzungu yule alikuwa akimrekodi bwana mdogo uwanjani. Mzungu huyu anaitwa Bashiri. Anafika na kumtoa bwana mdogo kwenye selo ile, ila bwana mdogo anagoma kutolewa mwenyewe, anahitaji na Bauba atolewe pia. Basi Bashiri anakubali na kuwatoa wote wawili. Wakiwa kwenye gari ya Bashiri, bwana mdogo anamwambia Bauba daktari yule atakuwa ameshaondoka tayari, maana muda walioahidiana kukutana umeshapita tayari. Basi Bashiri anafanikiwa kuwafikisha mpaka kwenye mjengo wake. Huyu Bashiri ni nani? Bashiri ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa hapo town kwa uuzaji wa samaki na mikanda ya video, na ana ukumbi pia wa kuonyesha sinema. Ukiachana na hilo, huwa anakuwa kama agent wa kuuza wachezaji kwenda kucheza nje. Bashiri anafika na kuwakaribisha mpaka kwenye ofisi yake na kuwasihi waketi. Anaanza kuwaonyesha video mbalimbali alizorekodi wakati bwana mdogo akicheza. Anamwambia bwana mdogo, naona utakuwa umejikumbuka. Nani alikufundisha kucheza mpira namna hii? Bauba anajibu amejifunza kutoka kijijini kwao. Basi Bashiri anacheka pale. Kidogo anachukua tepu nyingine na kuiweka ambayo ilikuwa ikionyesha tukio kama lile lile alilowahi kulifanya bwana mdogo. Tukija upande wa pili huku tunamwona Madamu Asperini baada ya kumsubiri bwana mdogo bila mafanikio, ikabidi aende kumtizama kwa dada yake. Tukirudi kwenye nyumba ya Bashiri tunamwona Bauba pamoja na bwana mdogo Bani wakiendelea kupakia samaki ili zipelekwe sokoni kuuzwa. Wakati Bauba the Wise Man anapangapanga samaki, kidogo kufunua hivi anakutana na kinyago. Dereva yule anamwambia usishike, usishike kabisa. Hiki ni kinyago cha mzimu itoe Kakilambe, una nguvu za ajabu. Kidogo Bauba the Wise Man anavaa kinyago kile na kumtokea bwana mdogo.
Ah, mimi ni mzimu Kakilambe, mzimu unaowazimu watu wote wabaya wanaofanya watoto walie.
Bwana mdogo anashtuka pale, kuangalia vizuri kumbe ni Bauba bwana. Kidogo Ford anatokea, bwana mdogo anamuuliza umefuata nini? Ford anamwambia daktari pamoja na dada yako wanakutafuta kweli kweli. Bwana mdogo kusikia hivyo akafurahi hatari. Basi bana, baada ya kumaliza kupakia samaki wakabidi wazipeleke sokoni, ila Bauba anamwomba dereva akawasaidia kwenda kuchukua mpira wa bwana mdogo. Anakubali, dereva ni kuichapa gia spidi ya 4G kwa eneo la tukio. Huku nyuma samaki ni fulu kudondoka. Kama anawaona vile sijui atamueleza nini boss Bashiri. Gari linafika na kusimama mpaka karibu kwenye ukuta wa nyumba ya mzee yule. Wacha vijana waanze kumtupia samaki. Mzee anashangaa hizi samaki zimetokea wapi? Au minazi imeanza kutoa samaki? Kuangalia hivi anaona kinyago kile, anashtuka pale. Samaki mzima Kakilambe. Vijana ni kuendelea kumtupia samaki mpaka mzee wa watu anakimbia kwenda kujificha. Kidogo bwana mdogo anaruka ukuta na kwenda kuchukua mpira wake na anafanikiwa. Basi vijana huko nyuma ni kurudi na furaha ya ajabu mpaka kwenye nyumba ya bosi Bashiri. Bosi Bashiri ni kuwasha moto tu. Upande wa pili huku bwana mdogo anafanikiwa kuonana na dada yake pamoja na daktari. Bwana mdogo anamwambia daktari alikwenda kumtafuta hotelini lakini hakufanikiwa kumuona. Daktari pia anasema alikuwa na wasiwasi, amemtafuta kila kona bila kumuona, mwisho akaenda kwa dada yake. Bwana mdogo anasema sihitaji kurudi nyumbani sasa hivi, nataka nitimize ndoto yangu ya kuja kuwa mchezaji bora Afrika nikiwa huku. Anawashawishi pale, lakini daktari anaonyesha kugoma. Bauba anasema mimi nafikiri kwa kipaji cha bwana mdogo, sehemu ya kukiendeleza na kupata timu ni hapa mjini na sio kijijini. Bosi Bashiri anaongezea nyama kwa kusema ni kweli kabisa, bwana mdogo ana kipaji kikubwa na nimeshuhudia michezo kadhaa akicheza. Ni jasiri na asiyekata tamaa kirahisi, ananikumbusha mbali nikiwa mtoto. Swali ni je, bwana mdogo atafanikiwa kumshawishi daktari pamoja na dada yake aendelee kubaki mjini ili kutimiza ndoto yake au la? Majibu ya maswali yetu yapo kwenye sehemu inayofuata, ikiwa ndio final na kusi usikose. See you next time. Bye bye.